Sikutaka kupongeza, lakini kwa mipango mizuri ya uanzishaji wa gridi ya taifa ya maji, kwa uboreshaji na ufanisi ulioletwa wa CBOSOS, lakini kwa utekelezaji wa miradi ya P4R, lakini pia kwa ubunifu wa hati fungani, nataka nichukue nafasi hii na mimi kuungana na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wake Mheshimiwa Aweso kwa kazi nzuri sana wanayoendelea kuifanya kwenye hii sekta. Lakini pia hizi pongezi na shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kuisimamia vizuri sana ajenda ya maji hapa nchini, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anavyohakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Kwa changamoto hii ya muda niseme machache kati ya 14, na bahati nzuri nimeshamwandikia Mheshimiwa Waziri. Moja ni mradi wa mabadiliko ya tabia nchi wa Simiyu. Tunashukuru sana mradi huu, mwisho leo mradi huu umeanza wa bilioni 444 wananchi wa mkoa wa Simiyu ambao utajengwa katika wilaya zote tano ikiwemo Meatu na jimbo la Kisesa. Tunaishukuru sana serikali na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu. Na mimi nataka nikiri kabisa, nikiwa naibu waziri ofisi yake, mradi huu ndio ulianza, maandiko yalianzia pale. Kwa hiyo aliusimamia huu mradi kutoka pale akiwa makamu wa rais wakati huo na mpaka leo hii ameenda kuutekeleza. Na sisi wasaidizi wake enzi hizo tulihakikisha mradi huu unakamilika. Na hapa tu niseme kidogo kwa wale mawaziri ambao baadaye hapa wakiona wameshindwa kujibu maswali yetu wanasema wewe unajua ana jambo lake. Nataka tuwaambie kwamba hakuna jambo lolote, tuna jambo moja tu la Watanzania kupata maendeleo. Hakuna hiana yoyote, na huko wanakopeleka majungu, wajua kwamba wengine ndio tumekulia kule kwa makamu wa rais, na leo ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekaa pale mimi miaka 3 na nilitoka pale kwa kuvikwa nishani. Mheshimiwa, niseme nakosa hata nianzie wapi. Haya, niseme la fedha. Fedha za maendeleo zimepunguzwa, tumesema hapa fedha za maendeleo zimepunguzwa kwa asilimia 18. Fedha hizo zisipunguzwe, badala yake fedha za maendeleo, fedha za maji ziongezwe mpaka trilioni 1.5. Na hili Mheshimiwa Spika hatuna mzaha nalo. Hauwezi ukapunguza fedha za maji wakati mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umeshakamilika. Hauwezi ukapunguza fedha za maji wakati hata kwenye TRAB na TRAT tuna trilioni 10.5 mpaka sasa hivi, kodi zile zipo. Hata tungekusanya asilimia 57 tu tungekuwa na trilioni 5.7. Hauwezi ukapunguza fedha za maji ukapeleka fedha kwenye ruzuku ya mbolea ambayo wanapata wananchi asilimia 25 tu. Hauwezi ukapunguza fedha za maji wakati wananchi asilimia 57 tunaruhusu maji machafu kwenda kwenye mazingira. Hauwezi ukaruhusu kupunguza fedha za maji wakati maji sasa hivi wakandarasi wetu wanatudai zaidi ya bilioni 400, alafu naipunguza bajeti hiyo. Nilitegemea hauwezi ukapunguza bajeti ya maji katika changamoto nyingi kiasi hicho, mpaka hata upotevu mkubwa wa maji. Kwa mfano pale Kigoma pale mamlaka ya Kigoma inapoteza maji ya asilimia 65. Tunachokifanya pale tunatengeneza upotevu wa maji, wala hatutengenezi mahitaji ya maji ya wananchi. Sasa unaweza ukapunguza bajeti hiyo ukiwa na mgogoro mkubwa hivyo wa maji hapa nchini. Unaweza ukapunguza bajeti hiyo ikiwa rais wako ameshaahidi, tena mwanamke amewaahidi akina mama wote kuwafikishia maji, alafu wewe unaenda kupunguza maji. Na mambo haya sikutegemea kwamba tuna tume ya mipango alafu inaenda kutuletea mipango ya ovyo namna hii.
Aya, asante sana.
Unaipunguza mipango, unapunguza fedha za maji, unazipeleka wapi?
Kengele imeshagonga mheshimiwa, asante sana.
Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Spika, tunaomba trilioni 1.5 kwa ajili ya maji na sio kuzipunguza.
Asante sana. Aya, asante sana. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi.